Gwaride kubwa la kijeshi. Habari kamili. Geneva. Shirika la Afya Duniani WHO limesema limerekodi maambukizi mapya ya virusi vya korona 350,000 kila siku duniani kote. Limesema idadi hiyo imeongezeka kwa karibu maambukizi 12,000 ikilinganishwa na rekodi za mapema wiki hii. Idadi hiyo inajumuisha maambukizi 109,000 kwa Ulaya pekee. Wanasayansi wa Uingereza wanasema mlipuko wa virusi vya korona unaongezeka maradufu kila wiki. Ufaransa imepata upungufu wa vitanda vya kuwalaza wagonjwa mahututi. Uhispania imetangaza hali ya dharura na hasa mji wa Madrid uliozongwa na visa. Hapa Ujerumani, Kansela Angela Merkel anakutana na wamea wa miji mikubwa kutafuta ufumbuzi wa tatizo hilo la ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona. Moscow. Kuanzia leo hii mataifa ya Armenia na Azerbaijan yamekubaliana kusitisha mapigano katika eneo la Nagorno Karabakh. Katika taarifa yao, wanadiplomasia wa juu kabisa wamesema hatua hiyo ina lengo la kubadilishana wafungwa na miili ya waliopoteza maisha, huku ukiongeza kwa kueleza kwamba ufafanuzi zaidi utatolewa baadaye. Tangazo hilo linatolewa baada ya masaa 10 ya mazungumzo ya kidiplomasia yaliyofanyika nchini Urusi ambayo yaliratibiwa na waziri wa mambo ya nchi za nje wa Urusi Sergei Lavrov. Lavrov amesema hatua hiyo ya kusitisha mapigano itafungua njia ya mazungumzo ya kutatua mgogoro huo. Mapigano hayo ya sasa kati ya Azerbaijan na Armenia yalianza Septemba 27 na kusababisha vifo vya mamia ya watu yanayohusisha mzozo mkubwa kabisa wa miongo kadha kuhusu eneo la Nagorno Karabakh. Seoul. Korea Kaskazini, taifa lenye kujihami na silaha za nyuklia, leo hii linatarajiwa kufanya gwaride la silaha zake zilizoundwa kwa uwezo mkubwa za hivi karibuni katika mitaa ya Pyongyang katika nchi hiyo iliyojiwekea vizuizi dhidi ya virusi vya korona, ikisherehekea miaka 75 ya chama tawala cha kiongozi wake Kim Jong Un. Mapema Alhamisi, waziri wa muungano wa Korea Kusini aliambia bunge kwamba gwaride la hali ya juu linatarajiwa kufanyika. Maadhimisho hayo yanafanyika katika kipindi kigumu cha mwaka kwa Korea Kaskazini, wakati janga la virusi vya korona na vimbunga vya hivi karibuni vikiongeza shinikizo kwa taifa hilo lenye vikwazo vingi. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka Bonn. Washington. Rais Donald Trump wa Marekani atarejea katika kampeni yake leo hii ya ana kwa ana baada ya kujitenga kutokana na kufikwa na maambukizi ya virusi vya korona, lakini mdahalo wa juma lijalo dhidi ya mpinzani wake Joe Biden umesitishwa kutokana na kiongozi huyo kukataa kushiriki. Rais Trump atahutubia umma wa watu moja kwa moja akiwa katika baraza la ikulu ya Marekani. Chanzo cha karibu kimesema umma huo unaweza kuwa mamia na wote wanatarajiwa kuvaa barakoa. Alafu Jumatatu, rais huyo wa chama cha Republican atasafiri kuelekea Florida, eneo ambalo linatazama kuwa gumu kwake katika matumaini yake ya kushinda tena muhula wa pili madarakani katika uchaguzi wa Novemba 3. Atashiriki kampeni yake ya kwanza ya wazi tangu agunduliki kuwa na virusi vya korona katika uwanja wa ndege wa mjini Sanford. Ouagadougou. Mtendaji mkuu wa shirika la chakula duniani WFP David Beasley amesema kushinda tuzo ya amani ya Nobeli wakati akiwasili katika eneo duni na kudhoofishwa kwa vita la Sahel ni ujumbe kwamba ulimwengu eneo hilo halipaswi kusahauliwa. Akizungumza na waandishi habari mjini Burkina Faso, Beasley hapo jana, ukiwa ni muda mfupi tu baada ya shirika hilo kushinda tuzo hiyo kutokana na kukabiliana na njaa katika kipindi ambacho mamilioni ya watu wanasukumwa katika wimbi la njaa kutokana na janga la korona, alisema kwa uhakika alipokea taarifa ya tuzo akiwa katika eneo la Sahel. Aidha, yeye binafsi ameonyesha kusikitishwa kwake na hali ilivyo Burkina Faso ambako makundi ya wanamgambo yanadhibiti maeneo kadha yenye kuhudumia watu na hivyo kufanya mamilioni ya watu kusalia na njaa.
Zaidi ya watu milioni 3 nchini humo wanahitaji msaada wa dharura wa chakula na wengine 11,000 wapo katika mazingira ya njaa. Geneva. Wizara ya mambo ya nchi za nje ya Uswisi imesema mwanamke raia wa taifa hilo ambaye alikuwa akishikwa mateka nchini Mali ameuawa na kundi la wenye itikadi kali za Kiislamu. Wizara hiyo imetaja kundi linalohusika na uovu huo kuwa ni Jamaat at Nusrat al-Muslim Muslimin katika kitendo kilichoelezwa kufanywa mwezi uliopita. Kundi hilo la tawi la Al-Qaida ni tawi la Al-Qaida nchini Mali. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Uswisi amealaani mauaji hayo ya Beatrice Stockley ambaye taifa lake lilikuwa likiendesha mazungumzo ya chini kwa chini ya kufanikiwa kuachiwa kwake tangu alipokamatwa miaka 4 iliyopita. Taarifa ya kifo chake imetolewa na baadhi ya mateka walioachiwa huru hivi karibuni, akiwemo Mfaransa mwenye umri wa miaka 75, mfanyakazi wa shirika la utoaji misaada ya kiutu Sophie Patron na raia wengine wawili wa Italia. Beirut. Watu wanne wamefariki dunia baada ya kutokea mlipuko katika tanki la mafuta katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut, na kuzusha hofu kwa wakazi wa mji huo kwa kurejea katika kumbukumbu ya mlipuko mwingine wa Agosti. Televisheni ya Beirut imesema watu wengine 30 wamejeruhiwa, huku watoa tiba wakiongeza kusema watoto watatu wamelazwa hospitalini kutokana na kupata majeraha ya kuungua. Kumetokea matukio ya moto kadha katika bandari ya Beirut baada ya mkasa wa Agosti 4 ambao ulisababisha vifo vya watu 230 na wengine zaidi